Naomba nihamie meza nyingine ya wafanyakazi wenzake na hapa ndo imeenda hii. Hii imeenda hii. Tuanzie hapa. Bwana kiongozi kwema. Inatosha. Bosi kwema.
Salama kiongozi.
Uko vizuri?
Tuko safi.
Kwanza mimi niwapongeze, meza yenu ina morali sana.
Tunafurahi. Binti katuwakilisha vizuri mjini na tunampongeza sana. Iko hii na ile.
Ni meza hii na ile pale. Sasa ndugu zangu mko vizuri. Hii mtuzungushie kidogo kule. Ndio maana naona mmechangamka sana.
Hizi wanatumia wanaume makini tu. Kwa hiyo wala usio na mashaka. Yeah. Kwa hiyo na kiongozi mkuu wa hivi ni mimi na vijana wananisupport.
Wanakusupport.
Yeah, tunaendelea kidogo kidogo.
Naona. Doze doze.
Karibu sana.
Asante sana. Bwana, una nini cha kumwambia sasa mdogo wako Sara? Sara mmefanya naye kazi, unamjua vizuri na watu wa kazini ni wanafamilia pia. Sara ni binti wa namna gani Sara?
Bila kutumia maneno ya kupika, ya kuongeza. Kwanza tunakupongeza Sara. Sara ni binti mwenye bidii, anajali watu na wakati wote kwa sababu ya kitengo alichopo, kama angekuwa si mtu anayekubalika usingeona mwitikio huu. Lakini hii ni sehemu tu ya familia. Kwa hiyo sisi tunampongeza.
Na umesafiri umbali mrefu sana.
Hivyo tu tunapenda kuwashauri tu hata mabinti wengine huko waliko wajifunze kuishi na watu vizuri. Watavuna.
Watavuna upendo, matunda ya upendo.
Watavuna upendo, matunda yake. Yeah.
Shemeji yako unamwambia nini bwana? Maana ndo anaondoka na dada Sara sasa hivi.
Sisi tunampongeza, kila laheri. Jambo moja tu, hakukosea kuchagua, mawazo yake alivyomtuma yuko sahihi. Mungu amuongoze.
Asante. Bwana shemeji, mpatie tano, mpatie tano bosi kwa niaba ya wafanyakazi wenzake wote. Ushindi ni mwingi sana.
MC Kato Kisha baby.